Ya Allah, ya Allah, ya Allah. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Wa qala Allahu azza wa jalla wabashshiri sabirin alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Wassalatu wassalam ala sayyidil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi tahirin at-tayyibin wa ashabihi al-muntajibin wa ba'd. Assalamu alaikum wapendwa watazamaji. Katika makala yetu ya leo tutazungumzia taarifa iliyotokea katika taifa la Iran kumpoteza rais wake wa nchi aliyekuwa katika safari akitumia usafiri wa helikopta na kufariki yeye pamoja na wasaidizi wake. Kabla ya kuthibitishwa taarifa za ajali iliyochukua uhai wa aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran Shahid Sayyid Ibrahim Raisi siku ya Jumapili Mei 19, 2024 mnamo saa 9 na dakika 32 majira ya Tehran, vyombo vya habari vya Iran vilitangaza kuwa helikopta iliyokuwa imembeba rais wa Jamhuri ya Kiislamu imeanguka katika eneo la Jolfa kaskazini magharibi mwa Iran. Kulingana na shirika la habari la IRIB, maafisa wa serikali ya Iran wanasema juhudi za timu ya uokoaji ya kutafuta eneo la ajali zilikuwa bado zikiendelea. Taarifa hiyo ilifafanua kuwa tatizo lililokuwa limekumba timu ya uokoaji ilikuwa ni hali mbaya ya hewa na ukungu mkubwa ulioifanya kazi ya uokoaji kuwa ngumu katika eneo la Jolfa huko kaskazini magharibi mwa Iran. Waziri wa mambo ya ndani wa Iran Ahmed Wahidi alisema katika mahojiano na shirika la habari la IRIB kuwa timu ya uokoaji ilikuwa bado haijafikia eneo la ajali na kuongeza kuwa kumefanyika mawasiliano na baadhi ya watu waliokuwa katika msafara wa rais, lakini hali mbaya ya hewa inatatiza juhudi ya kulifikia eneo la ajali. Waziri wa mambo ya ndani ya Iran akasema msafara wa Rais Ibrahim Raisi ulikuwa angani katika helikopta kadhaa na kwamba moja ya helikopta hizo ambayo ilimbeba rais ililazimika kutua kwa kishindo kutokana na hali mbaya ya hewa. Helikopta huyo ilikuwa imembeba Rais Ibrahim Raisi pamoja na waziri wa mambo ya nchi za kigeni Amiri Abdurrahiyan, gavana wa mkoa wa Azerbaijan Mashariki Malik Rahmati, imamu wa swala ya Ijumaa wa mji wa Tabriz Muhammad Ali Al-Hashimi na maafisa wengine kadhaa. Ilipofika siku ya pili yake mnamo saa 10 na dakika 50 alfajiri, vyombo vya habari vya serikali vilitoa taarifa kuwa imethibitika kuwa rais wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran Sayyid Ibrahim Raisi ameaga dunia akiwa na wenzake kadhaa katika ajali ya helikopta iliyotokea siku ya Jumapili Mei 19, 2024 katika mkoa wa Azerbaijan Mashariki kaskazini magharibi mwa Iran. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na vyombo vya habari vya Iran, serikali ya Iran tayari imekushatoa utaratibu wa namna gani mazishi ya mashahidi waliokufa pamoja na aliyekuwa rais wa nchi hiyo Ibrahim Raisi, kadri mazishi hayo yatakavyokuwa kama ifuatavyo. Wakati huu ambapo tunazungumza majira ya saa 10:30 hapa Afrika Mashariki, Dar es Salaam, wananchi maelfu ya raia wa Iran wanatoa heshima zao za mwisho kwa mwili wa aliyekuwa kiongozi wa taifa hilo Ibrahim Raisi na maafisa wengine waliofariki dunia katika ajali ya helikopta iliyotokea siku ya Jumapili Mei 19, 2024. Rais huyo wa Iran alifariki yeye pamoja na maafisa wengine 7 waliopoteza maisha yao katika ajali hiyo. Maelfu ya waombolezaji wanaonekana katika vyombo vya habari na katika picha na hata katika picha yako unayoangalia katika simu yako, wanaonekana kando ya gari lililobeba jeneza la Rais Ibrahim Raisi na maafisa wengine 7 mjini Tabriz. Raia hao mamia kwa maelfu waliobeba bendera za taifa hilo na picha za marehemu Raisi wameshuhudiwa katika uwanja wa Central Square mjini Tabriz wakitembea kando ya gari lililobeba majeneza Ya rais na maafisa wengine 7 waliofariki pamoja naye. Mji huo wa Tabriz ndio mji ambako alikokuwa akielekea kiongozi huyo na ujumbe wake wakati helikopta waliokuwa wakisafiria ilipopata ajali mnamo siku ya Jumapili. Mwili wa kiongozi huyo utasafirishwa kwa ndege kuelekea mji mtukufu wa Qum na baadaye leo Jumanne kabla ya kuelekea mji mkuu wa Tehran jioni. Maandamano makubwa ya kutoa heshima za mwisho na gwaride vitafanyika katika mji huo mkuu Jumatano asubuhi kabla ya kiongozi mkuu wa kidini na kisiasa wa nchi hiyo Ayatullah Ali Khamenei kuongoza ibada ya sala ya maiti. Maziko ya rais yatafanyika siku ya Alhamisi ambapo mwili wa rais huyo wa zamani unatarajiwa kusafirishwa baada ya hapo kuelekea nyumbani kwake katika mji wa Mash'had anakotarajiwa kuzikwa siku ya Alhamisi Mei 23, 2024 katika msikiti wa Imamu Ridha. Rais Ibrahim Raisi, waziri wake wa mambo ya kigeni Hussein Amir Abdullahian na maafisa wengine walipata ajali hiyo walipokuwa wakitokea katika uzinduzi wa mradi wa pamoja na Azerbaijan wa bwawa la kufua umeme katika mto Aras. Mto huo ni sehemu ya mpaka wa Azerbaijan na Iran, na uzinduzi huo ulihudhuriwa pia na Rais Ilham Aliyev wa nchi hiyo. Helikopta iliyokuwa imebeba mwili wa rais huyo ilipoteza mawasiliano ilipokuwa ikirejea Tabriz baada ya shughuli hiyo kukamilika. Televisheni ya taifa ya Iran ilitangaza kifo cha kiongozi huyo na abiria wote waliokuwa kwenye helikopta hiyo siku ya Jumatatu ya tarehe 20 Mei 2024 baada ya saa kadhaa za operation ya uokoaji. Tayari serikali ya Iran imeagiza uchunguzi ufanyike kugundua ili kutafuta chanzo cha ajali hiyo. Kutokana na msiba huo, kiongozi wa juu wa Iran Ayatollah Khamenei alikushatangaza tayari siku 5 za maombolezo na amemthibitisha aliyekuwa makamu wa kwanza wa rais Muhammad Mukhbir kuwa kaimu rais. Kulingana na shirika la habari la Iran, uchaguzi mkuu wa nchi hiyo unapaswa kufanyika ndani ya siku 50 baada ya kifo cha rais. Kwa tangazo hilo, uchaguzi wa rais sasa ili kupata rais mpya unatarajiwa kufanyika katika mwezi wa 6, Juni 28, 2024. Huu ndio utaratibu wa mazishi haya namna unavyofanyika, na hivi sasa shughuli hiyo inaendelea na itaendelea mpaka pale mwili utakapofikishwa Qum, na ukitoka Qum utapelekwa Tehran, na kesho asubuhi utaswaliwa na kiongozi mkuu wa nchi hiyo, na siku hiyo hiyo utapelekwa katika mji wake atakakozikwa wa Mash'had ili kukamilisha msiba huo. Baada ya kutoa taarifa hiyo, sasa tunaendelea kueleza ni namna gani ajali hiyo ilivyotokea na ule mtiririko wake namna ulivyokuwa mpaka kuja kugundulika mahala helikopta hiyo iliyowaua viongozi hao ilikopatikana. Rais wa Jamhuri ya Kiislamu Sayyid Ibrahim Raisi na viongozi kadhaa waliofuatana nao wamekufa shahidi katika ajali ya helikopta iliyotokea katika eneo la Vazghan mkoani Azerbaijan Mashariki wakiwa katika kazi ya kuwahudumia na kuwatumikia wananchi. Kwa mujibu wa shirika la utangazaji wa Jamhuri ya Kiislamu la Iran IRIB, helikopta iliyombeba Rais Ibrahim Raisi, rais wa Jamhuri ya Iran na ujumbe wake aliofuatana nao, ambao Jumapili walielekea Azerbaijan Mashariki kukagua bwawa la Al-Khoda Afarin na kuzindua miradi kadhaa ya kitaifa na ya mkoa, ilipata ajali na kuanguka wakati ikitokea kwenye eneo la bwawa hilo kuelekea kiwanda cha usafishaji mafuta cha Tabriz kutokana na hali mbaya ya hewa iliyokuwepo katika eneo la Vazghan. Licha ya kutumwa vikosi kadhaa vya uokoaji na usaidizi wa haraka ili kutoa huduma kwa rais na walioandamana nayo, juhudi za kuipata helikopta iliyoanguka zilichukua masaa mengi kutokana na hali ya hewa na ukungu na ugumu wa kupita kwenye eneo la misitu na milima mikubwa. Hatimaye tarehe 20 Mei 24 asubuhi, makundi ya misaada ya wananchi na ya shirika la Hilali Nyekundu yaligundua mahali ilipokuwepo helikopta iliyoanguka kwa kutumia ndege zisizo na rubani za uchunguzi za Iran. Halikadhalika, kulikuwepo taarifa zinazosema kuwa Mahala hapo paligundulika baada ya kupatikana jeshi la uokoaji kutoka Turki ambalo awali walipeleka drone kwenda kupiga picha eneo ambalo liligundulika ndege imeanguka, lakini vile vile likawa limetoa na urefu wa mahala palipo, ilikuwa imebakia kama kilomita 2 ili waokoaji waweze kufikia eneo la ajali ndege ilikoanguka. Katika ajali hiyo ya ndege, Rais Said Ibrahim Raisi na walioandamana naye akiwemo waziri wa nje Hussein Abdollahian, Ayatollah Said Muhammad Ali Al-Hashimi, Imamu wal-Juma wa Tabriz Malik Rahmati, gavana wa Azerbaijan Mashariki, pamoja na timu ya walinzi wa rais, marubani na wafanyakazi wa ndege ya helikopta wamekufa shahidi. Kutoka kushoto katika picha unayoangalia katika kioo chako, wa kwanza ni Shahid Hussein Amir Abdollahian, wa pili ni Said Ibrahim Raisi, wa tatu ni Shahid Said Muhammad Ali Al-Hashimi na wa mwisho ni Shahid Maliki Rahmati. Kufuatia ajali hiyo, baraza la mawaziri limefanya kikao cha dharura. Baada ya kikao chake, baraza la mawaziri lilitoa taarifa kwa taifa la Iran kuhusu wakati na mahala yatakapofanyika shughuli za kuaga mwili wa rais na aliyekufa shahidi katika ajali hiyo. Wakati huo huo, viongozi mbalimbali wa mataifa mbalimbali duniani wameendelea kutoa mkono wa pole kufuatia vifo vya rais wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran Said Ibrahim Raisi pamoja na wenzake kadhaa katika ajali ya helikopta iliyotokea katika mkoa wa Azerbaijan Mashariki, kaskazini magharibi mwa Iran. Amir wa Qatar Tamim bin Hamad Al-Thani amesema katika taarifa yake kuwa anatoa mkono wa pole kwa serikali na taifa la Jamhuri ya Kiislamu ya Iran kufuatia tukio chungu la ajali ya helikopta iliyopelekea kuaga dunia Rais Ibrahim, waziri wa mambo ya kigeni Hussein Amir Abdollahian na maafisa wengine waliokuwa wameandamana nao. Waziri Mkuu wa India Narendra Modi amesema amesikitishwa mno na kifo cha Dr. Said Ibrahim Raisi, rais wa Jamhuri ya Iran. Amesema mchango wake katika kuimarisha uhusiano wa India na Iran daima utakumbukwa. Tunasimama na taifa la Iran katika wakati huu mgumu wa majonzi. Aidha, waziri mkuu wa Iraq Mohammed Shia al-Sudani ameeleza kusikitishwa kwake na vifo vya rais wa Iran pamoja na maafisa wengine wa ngazi za juu wa jamhuri hiyo ya Kiislamu. Helikopta hiyo ilikuwa imembeba rais pamoja na wasaidizi wake. Katika risala yake ya rambirambi, harakati ya mapambano ya Kiislamu ya Palestina Hamas imesema imesimama pamoja na kiongozi muadhamu wa mapinduzi ya Kiislamu Ayatollah Ali Khamenei, serikali ya Iran na taifa la Iran kwa ujumla kufuatia kifo cha rais wa Jamhuri ya Kiislamu hiyo pamoja na wafuasi wake. Taarifa hiyo imepongeza Jamhuri ya Kiislamu kwa kuwapa himaya na kuwaunga mkono wananchi madhulumu wa Palestina na kusisitiza kuwa Palestina leo hii ni suala la kwanza na la pamoja kwa nchi zote za Kiislamu. Naye Muhammad Ali Al-Houthi, mkuu wa Baraza Kuu la Mapinduzi ya Yemen, amesema katika ujumbe aliotuma kwenye mtandao wa kijamii wa X kuwa rambirambi zetu kwa taifa na uongozi wa Iran wakati huu wa majonzi. Taifa la Iran litaendelea kufungamana na mioyo yetu na miongozo ya viongozi wao waaminifu, insha Allah. Wakati huo huo, Charles Michel, rais wa Umoja wa Ulaya, amesema EU inatoa mkono wa pole kwa wananchi na serikali ya Iran kufuatia vifo hivyo vya viongozi wa Iran. Naye kiongozi wa mapinduzi ya Kiislamu alitoa salamu za rambirambi kwa familia na kwa jumla wananchi wa Iran kufuatia kufa shahidi Ibrahim Raisi, rais wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Kwa mujibu wa tovuti ya kituo cha habari cha ofisi ya kiongozi huyo wa kidini mwenye mamlaka ya juu katika taifa hilo la Kiislamu, Ayatollah Khamenei, kiongozi wa mapinduzi ya Kiislamu, katika ujumbe wake siku ya Jumatatu Mei 2024 ametuma salamu za rambirambi kufuatia kufa shahidi katika ajali ya helikopta mnamo siku ya Jumapili Mei 19 kwa rais wa nchi hiyo. Kiongozi muadhamu amesema, nimepokea kwa huzuni na masikitiko makubwa taarifa chungu za kufa shahidi wanachuoni mujahid, rais hodari mchapakazi, mhudumu wa Imamu Ridha, Hujjatul Islam wal Muslimin Sayyid Ibrahim Raisi na alioandamana nao. Mwenyezi Mungu awarehemu. Kiongozi muadhamu wa mapinduzi ya Kiislamu ameendelea kusema kuwa tukio hilo la kusikitisha na kuhuzunisha Limetokea wakati Rais Raisi alikuwa katika jitihada kubwa ya kuwahudumia wananchi. Ameongeza kuwa katika kipindi chote cha huduma na kujitolea, katika kipindi kifupi cha uraisi na kabla ya hapo, alijitahidi bila kikomo katika kuwatumikia wananchi na nchi za Kiislamu. Ayatollah Khamenei ameashiria kwamba Rais Raisi hakujua uchovu, na katika tukio hili chungu taifa la Irani limempoteza mtumishi mwaminifu, mkweli na mwenye thamani kubwa. Amesema Raisi alitanguliza ustawi wa nchi na wananchi ambao ni kwa ajili ya kumridhisha Mwenyezi Mungu kuliko kila kitu, na kwa hiyo kero za waovu na dhihaka za baadhi ya watu wasiofaa hazikumzuia kufanya kazi usiku na mchana ili kuboresha na kurekebisha mambo katika nchi yake. Kiongozi huyo wa mapinduzi ya Kiislamu, katika tukio hili zito, watu wa mashuhuri kama vile Hujjatul Islam Al-Hashimi, imamu maarufu na anayeheshimika wa Jumaa ya Tabriz, Hussein Amiri Abdullahian, waziri wa mambo ya kigeni ambaye alikuwa mujahidi na mwanaharakati, Malik Rahmati, gavana mwana mapinduzi na mchamungu wa Azerbaijan Mashariki, marubani na wengine katika msafara nao pia wamekumbatia rehma ya Mwenyezi Mungu katika ajali hiyo. Na baada ya tamko hilo, kiongozi huyo muadhamu wa mapinduzi ya Kiislamu ya Iran alitangaza rasmi msiba kwa kusema, na hapa na nukuu, natangaza siku 5 za maombolezo ya umma na kutoa pole kwa taifa adhimu la Iran. Aidha amesema kwa mujibu wa ibara ya katiba, ibara namba 131 ya katiba ya Jamhuri ya Kiislamu, Mohamed Mokhber ambaye kwa sasa ni makamu wa kwanza wa rais atakaimu nafasi ya utendaji ya rais na pia atakuwa na jukumu la kusimamia serikali na kushirikiana na spika wa bunge na mkuu wa idara ya mahakama. Watafanya maandalizi ya hakika ili katika kipindi cha siku 50 zijazo uchaguzi wa rais mpya ufanyike. Muda mfupi baada ya kiongozi wa juu wa kisiasa wa kidini wa Iran Ayatollah Ali Khamenei kumtangaza kuwa kaimu rais, Mohamed Mokhber ameongoza kikao chake cha kwanza cha baraza la mawaziri. Katika kikao hicho, Mokhber amewahakikishia raia wa taifa hilo kuwa hakuna kitakachoharibika baada ya kifo cha Ibrahim Raisi. Mohamed Mokhber amesema hili ni tukio la kusikitisha kwetu sote, linasababisha huzuni na uchungu, lakini kuhusu swala la utawala na mwenendo wa nchi, watu wote wanapaswa kuwa na uhakika kuwa hakutakuwa na tatizo lolote. Mohamed Mokhber ambaye sasa ndiye kaimu rais wa Iran amesema nchi hiyo itaendelea kusonga mbele chini ya uongozi wake na kuwa kila mmoja anapaswa kuendelea na majukumu yake licha ya msiba huo. Ameongeza kuwa kwa namna yoyote ile kilichotokea hakipaswi kuingiliana na serikali na utendaji wa taifa la Iran. Kulingana na ripoti ya shirika la habari la Iran la Tasnim, dua na swala ya maiti ya Rais Ibrahim Raisi na waziri wa mambo ya kigeni Hussein Amir Abdullahian zimepangwa kufanyika leo hii siku ya Jumanne Mei 21, 2024 kaskazini magharibi mwa mji wa Tabriz na kwenye mji wa Qum. Wakati wananchi wa Iran wakiendelea na maombolezo hayo, viongozi wa mataifa mbalimbali duniani wameendelea kutoa mkono wa pole kufuatia vifo vya rais huyo pamoja na wasaidizi wake katika helikopta. Katika hatua nyingine, mataifa ya Ghuba jirani na Iran yametoa salamu za rambirambi yakiomboleza kifo cha rais na waziri wake wa mambo ya nje. Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa nalo limekaa kimya kwa dakika moja kama ishara ya kutoa heshima kwa kiongozi wa Iran aliyefariki. Saudi Arabia iliyorekebisha uhusiano wake na Tehran mwaka uliopita baada ya mpasuko wa muda mrefu imetoa pole kwa kaimu rais wa Jamhuri ya Iran Mohamed Mokhber kufuatia msiba huo. Hussein Amir Abdullahiani alifariki dunia Mei 19 kwa ajali ya helikopta akiwa na Rais Ibrahim Raisi, na Amir Abdullahian alifariki dunia Mei 19 kwa ajali hiyo. Naye rais wa Umoja wa Falme za Kiarabu Mohammed bin Zayed Al Nahyan amesema mataifa ya Falme za Kiarabu yanaungana na watu wa Iran katika wakati huu mgumu. Kwa upande wake, kiongozi wa Qatar Sheikh Tamim bin Hamad Al Thani Kupitia jukwaa la mtandao wa kijamii wa X amezitaja habari hizo za msiba kuwa za kuumiza. Salamu nyingine za rambirambi zimetoka kwa mfalme wa Bahrain Hamad bin Isa Al Khalifa, Oman, na kutoka kwa katibu mkuu wa Baraza la Ushirikiano wa Nchi za Ghuba ya Uajemi. Msiba huo ni mzito na raia wa Iran wamo kwenye majonzi makubwa kutokana na kifo cha rais wao. Wanaomboleza huku akilia kutoka walipopokea tangazo rasmi la kifo cha rais wao Ibrahim Raisi na waziri wa mambo ya nje ambao ni miongoni mwa waliopoteza maisha yao kwenye ajali ya helikopta katika milima huko Azerbaijan. Rais wa Urusi Vladimir Putin katika ujumbe wake amesema Said Ibrahim Raisi alikuwa mwanasiasa mahiri ambaye maisha yake yote alijitolea kuitumikia nchi yake. Rais Putin amesema Shahidi Ibrahim Raisi kama mtu aliyekuwa rafiki wa kweli wa Urusi na kwamba alitoa mchango mkubwa katika kuendeleza ujirani mwema na mahusiano kati ya Iran na Urusi hadi kufikia kiwango cha ushirikiano wa kimkakati. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje wa China, Wang Wenbin, amesema katika mkutano na waandishi wa habari kwamba Rais Xi Jinping amesema kifo cha kutisha cha rais wa Iran Ibrahim Raisi katika ajali ya helikopta ni hasara kubwa kwa watu wa Iran na kwamba watu wa China wamempoteza rafiki mzuri. Naye rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan katika salamu zake za rambirambi kwa watu wa Iran amesema serikali na hasa kwa kiongozi mkuu wa kidini na kisiasa wa Jamhuri ya Kiislamu Ayatollah Sayyid Ali Khamenei amesema amehuzunishwa sana na kifo cha kiongozi huyo wa Iran, akisema Uturuki imo kwenye machungu pamoja na watu wa Iran na anawamuomba Mungu awape subra na faraja familia za marehemu waliofiwa. Waziri Mkuu wa Falme za Kiarabu Sheikh Mohammed bin Rashid Al Maktoum amesema mioyo yetu iko pamoja nanyi watu wa Iran katika kipindi hiki kigumu. Rais wa Syria Bashar al-Assad katika salamu zake za rambirambi amethibitisha mshikamano kati ya nchi yake na Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Amesema atamkumbuka Ibrahim Raisi jinsi alivyojitolea katika kutekeleza majukumu yake. Kwa upande wake, Waziri Mkuu wa Italia Giorgia Meloni amesema yeye na serikali yake wanashikamana na serikali ya Iran na watu wake katika wakati huu mgumu kufuatia kifo cha rais wa Iran Ibrahimu Raisi. Timu ya uokoaji iliyofika eneo ilikotokea ajali ya helikopta iliyokuwa imembeba rais wa Iran ilitokea Wazagan, mashariki mwa jimbo la Azerbaijan. Mkuu wa Umoja wa Nchi za Kiarabu Ahmed Abul Ghaith pia ametoa salamu za rambirambi na kuwaombea marehemu wapumzike kwa amani na amewatia moyo wafiwa kwamba wazidishe subira na kumshukuru Mwenyezi Mungu. Pia rais wa jimbo la Kurdistan nchini Iraki Nechirvan Barzani amesema kifo cha Ibrahim Raisi ni msiba mkubwa. Amesema ana imani kwamba watu wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran wataishinda hasara hii kubwa. Viongozi wengine waliotoa rambirambi na kueleza masikitiko yao kutokana na kifo cha rais wa Iran ni pamoja na kiongozi wa kijeshi wa Sudan Abdul Fattah al-Burhani, waziri mkuu wa Malaysia Anwar Ibrahim, serikali ya Japan kupitia msemaji wake Yoshimasa Hayashi, ambapo amesema serikali ya Japan inatoa rambirambi zake kwa serikali ya watu wa Iran kutokana na kuondokewa na rais wao na waziri wa mambo ya kigeni. Mfalme Abdullah wa Jordan amesema, natoa pole zangu nyingi kwa uongozi, serikali na watu wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran kutokana na vifo vya ndugu zangu Rais Ibrahim Raisi, waziri wa mambo ya nje Hussein Amir Abdollahian, wajumbe na maafisa waliofuatana nao. Mungu awarehemu wote. Rais wa Misri Abdul Fattah al-Sisi amesema jumuiya ya nchi za Kiarabu zinasimama pamoja na uongozi wa Iran katika msiba huu mzito. Kundi la Hizbullah linaloungwa mkono na Iran limesifu mapambano ya mashahidi hao waliokufa kwenye ajali ya helikopta wakati walipokuwa wanalitumikia taifa lao na kumwomba Mwenyezi Mungu awajalie rehema zake. Rais wa Venezuela Nicolas Maduro amesema Ibrahim Raisi daima ataendelea kuwa binadamu bora, mtetezi wa uhuru wa watu wake na rafiki wa Venezuela bila masharti. Salamu za rambirambi pia zimetolewa na rais wa Sri Lanka Ranil Wickremesinghe ambaye amesema amehuzunishwa mno na kifo cha Ibrahim Raisi. Katibu mkuu wa Baraza la Ushirikiano wa Nchi za Ghuba GCC Jassim Al-Budaiwi Sultani wa Oman Haitham bin Tariq Al Said na kiongozi wa Kuwait Sheikh Mashal Ahmed Al Sabah wote walitoa salamu zao za rambirambi kwa Iran kwa kifo cha Rais Ibrahim Raisi pamoja na maafisa wengine wa serikali. Kitu kikubwa ambacho kitaendelea kuulizwa na tunasubiri majibu ni kwamba tunafahamu kwamba kifo hiki kimetokea kwa ajali ambayo ni lazima ichunguzwe. Rais wa Iran pamoja na walinzi wake na ndege zilizokuwa zimefuatana zilikuwa zimejaa walinzi. Katika ndege yake walikuwa watu 9, maafisa 9 akiwemo na yeye. Ndege yake imeanguka. Sababu iliyotajwa kuwa ya kuanguka ndege hiyo ilikuwa ni sababu ya ukungu mzito ambayo ndege ilishindwa kuona na ikakata mawasiliano na ikaanguka. Lakini ndege zilizokuwa pembeni ya ndege hiyo iliyombeba rais zilikuwa katika eneo hilo hilo na katika msafara huo huo mmoja. Tunashangaa kwamba imekuwaje ukungu huu umeathiri ndege moja tu katika ndege 3 au 4 zilizokuwa zinasindikiza msafara wa rais. Tutakapopata jibu ya kwa nini ukungu huu ulichagua ndege aliyopanda rais tu peke yake, hapo ndipo tutakapoweza kujua kwamba kifo hiki hakina mkono wa mtu yoyote ndani yake. Lakini vinginevyo taarifa inaweza ikaja ikagundua vitu vingine visivyokuwa tunavyoamini hivi sasa. Kama ilivyo kwa kawaida, Waislamu tunaamini kuwa sote tumekuja duniani kwa matayarisho ya kwenda akhera. Leo tunatangaza kifo cha Said Ibrahim Raisi, kesho itakuwa ni kifo kitatangazwa changu au chako wewe unaonisikiliza. Kwa hiyo wajibu wetu ni kuwaombea dua wafike katika hayatul barzakhia, maisha ya akhera, wakiwa wamepokewa na amali njema walizofanya, na hususan wao wamekufa hali ya kuwa wakipigania nchi yao na moja katika mashahidi kwa mujibu wa dini ya Kiislamu. Tumuombe Mwenyezi Mungu na sisi sote Waislamu atujalie kuwa na mwisho mwema kama walivyofanikiwa wenzetu hawa waliotangulia. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Usisahau kulike, kushare, kucomment na kusubscribe Mizani Online TV ili uendelee kupata mfululizo wa vipindi vijavyo.
Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Ya Allah, ya Allah, ya Allah.